Karibu Kuku Farm Channel, channel nzuri kabisa ambayo inakupatia elimu kuhusiana na ufugaji wa kuku. Pia ni channel ambayo inakupa fursa kwa kuweza kujifunza mambo mbalimbali ambayo yanahusu ufugaji wa kuku. Jina langu naitwa Nembo Kija, mfugaji pia, mfugaji ambaye anapenda sana ufugaji wa kuku, kwa sababu ni kazi ambayo ni nzuri. Kabla ya kuendelea na hii video, nakuomba ufanye mambo matatu. Jambo la kwanza uweze kusubscribe, la pili uweze kushare, na la tatu uweze kucomment na kutoa mawazo yako kuhusiana na video mbalimbali ambazo zinatoa kwenye hii channel ya Kuku Farm. Unapowaona hawa kuku ni kuku chotara aina ya Sasso, na ni kuku ambao unaweza ukadhani kwamba wana muda mrefu sana na ukashangaa kwa nini wanakuwa kwa haraka hivi. Na kiukweli hawa kuku hawajamaliza mwezi, wanakaribia kumaliza mwezi. Unavyoona hapa sasa hivi hapa ndo leo wanakamilisha wiki 4, kwa maana ya kwamba wanamaliza mwezi mmoja. Lakini unaweza ukadhani kwamba wana miezi miwili mpaka miwili na nusu, lakini kiuhalisia ni kuku ambao wana muda mfupi tu. Na siri yake ni nini? Naweza nikasema kwamba siri ya hawa kuku wa chotara, kwanza ni kuku ambao wanakuwa kwa haraka sana ukiwapatia au ukiwapa matunzo ambayo yanatakiwa, na utapata faida mapema mno. Na siri yake inakuja kwenye upande wa namna unavyotumia chakula chako cha kuchanganya. Usijidanganye kutumia chakula cha madukani. Kwanza utakuwa umetumia gharama kubwa sana, lakini pia utapata faida ambayo ni ndogo. Lakini hawa kuku kwa upande wangu mimi huwa nafuga ndani ya miezi miwili tu, kwa maana ya kwamba huwa natumia chakula cha madukani siku ya kwanza hadi siku ya 21, yaani kwa wiki 3. Lakini baada ya hapo naanza kuchanganya chakula mimi mwenyewe kuanzia siku ya 22 mpaka wiki ya 8, na kiuhalisia huwa wanafika wiki ya 7 wakiwa na 1.8 mpaka ikifika wiki ya 8 wanakuwa na kilo 2, na inatokana tu na chakula ambacho nakitumia. Na upande mwingine unaweza ukasema kwamba kwa nini formula ambayo wewe unaitumia ni formula ambayo haikupi matokeo. Mimi naweza nikasema kwamba formula ambayo unaitumia ipo sahihi, lakini kitu ambacho yawezekana formula yako ina changamoto ni namna ya kupanga ratio ambazo zinatakiwa ili uweze kutumia formula vizuri na kuweza kupata matokeo makubwa. Na formula yangu ni formula ambayo inafanya kazi vizuri sana, lakini pia ni formula ambayo nitaitoa bure kwa wafugaji wote ambao wana ndoto au wana mpango wa kufuga kuku wao kwa ajili ya nyama ndani ya miezi miwili na kupata matokeo kwa haraka sana. Na sitakuchaji au sitakudai hela yoyote ile, ni wewe tu kufuatilia video zangu ambazo natoa YouTube na kuweza kujifunza mambo mbalimbali kuhusiana na ufugaji wa kuku. Lakini pia kuna somo ambalo nimeshaanza kulitoa au ni video ambayo nimeshaanza kuzitoa ambazo zinaelezea zaidi kuhusiana na formula ya kuku kwa ajili ya nyama ndani ya miezi miwili. Na tayari kuna video ambayo inaongelea formula ya chakula cha kuku ndani ya miezi miwili sehemu ya kwanza. Lakini pia usisite kufuatilia hadi sehemu zote ili ujue faida ya kutumia formula kwa kuku wako na kuweza kupata faida kubwa na uepukane na changamoto za kutumia gharama za kununua chakula dukani na mwisho usipate matokeo au faida kubwa ambayo unahitaji. Lakini pia mimi huwa napenda sana kufuatilia watu ambao wanajifunza na watu ambao wanachukua yale ambayo wamejifunza na kuweza kuyafanyia kazi. Lakini wewe ukijifunza tu lakini hauchukui hatua yoyote ya kuweza kuyafanyia kazi, hakuna ambacho kitasaidia. Cha kusaidia ni kwamba ukishajua kitu fulani kinafanya kazi na kina uhakika kwamba hicho kitu kinaleta matokeo fulani, chukua action, anza kufanya kazi na usisubirie mpaka uwe na kila kitu ndio uanze kufanya kazi. Kwa mfano, hii formula ambayo naitoa kwenye hii video ya kwenye YouTube channel yangu ni formula ambayo ingekuwa ni ngumu sana kwa mtu mwingine kuweza kuitoa, kwa sababu kwanza angekudai umpe hela ndo akupe formula, lakini cha pili angekupa formula ambayo inawezekana isifanye kazi. Lakini formula yangu hii ni formula ambayo inafanya kazi. Kama unavyoona hapa, kuku wangu hapa wana mwezi mmoja, naweza kusema hivyo, lakini ukiangalia unaweza kusema kwamba wana miezi mmoja na nusu hadi miezi miwili. Hii ina utofauti gani na formula zingine? Tofauti nao wake ni kwamba natumia hii formula kuanzia siku ya 22 mpaka kuku wanatoka bandani.
Kwa hiyo siku ya kwanza hadi 21 natumia chakula cha madukani. Baada ya hapo naanza kuchanganya mwenyewe. Ndio maana unawaona kuku hapo vizuri kabisa na wanaenjoy maisha kiukweli. Na kama wewe una swali la kuuliza, usisahau kunitumia swali lako kwa kuandika hapo kwenye comment. Andika swali lolote ambalo unaliona kwamba linafaa kwa ajili ya kujifunza wewe. Pia usisahau kunitumia labda kwenye WhatsApp yangu ambayo unaiona hapo kwenye video ili tuweze kuelimishana zaidi kuhusiana na ufugaji wa kuku. Na mimi napatikana Morogoro, karibu na chuo Sokoine University of Agriculture, napatikana maeneo hapo. Kwa hiyo karibu sana kwa yule ambaye anataka kujifunza zaidi kuhusiana na ufugaji wa kuku, na mimi utajifunza mambo mengi ambayo yatakusaidia wewe kuweza kufanya vizuri kwenye ufugaji wako. Na pia usisahau kushare hii video kwa mtu mwingine ambaye unaona kwamba kuna ulazima wa yeye kuweza kufahamu mambo mbalimbali yanayohusiana na ufugaji wa kuku ili aweze kujifunza zaidi. Uwe mbinafsi kwa kuto kushare kwa wengine, kwa sababu mimi kama mimi nimeamua kushare kwako, na wewe onyesha upendo kwa kushare kwa wengine ili waweze kujifunza namna sahihi kabisa ya kuweza kujifunza ufugaji wa kuku kwa ajili ya nyama ambao wanakutolea matokeo ndani ya miezi 2 tu. Asante sana kwa kuangalia hii video. Tukutane katika series ya formula ya kutengeneza chakula. Usikose please. Asanteni sana.